Pia washarika na kanisa zima na kila mmoja ambaye ulipata nafasi ya kushiriki katika siku hizi 29. Najua si vyepesi kwamba watu mkashiriki zote, inawezekana umeshiriki chache, lakini tunakushukuru kwa hizo chache ambazo umeshiriki. Basi Mungu akubariki na Mungu akutane na mahitaji ya moyo wako. Tunapohitimisha siku hii ya 29, sio mwisho, tunatimiza au tunahitimisha kwa siku ambazo tulizitenga, lakini huduma ya maombi itaendelea pale pale. Nilisema ibadani tutaendelea na maombi yaliyoko kwenye sanduku letu mpaka tarehe 31 mwezi wa 12, ndipo tutahitimisha hapo, kwa sababu ni wajibu wetu kuhakikisha kila wakati tunaendelea kufanya huduma hiyo pamoja na maombi. Kwa hiyo ni kuombe usichoke, wakati sisi tunaendelea kuomba na wewe endelea pia kuomba. Bwana asifiwe. Tulisema kopi moja iweke humo, kopi nyingine baki nayo. Sisi huku tutaomba na wewe huko utaomba, ili Mungu asimame pamoja na sisi. Kwa hiyo niwakaribishe, tutaendelea kila siku na ibada za Morning Glory saa 12 alfajiri mpaka saa 1 kamili asubuhi, lakini pia kila siku Evening Glory jioni saa 12 kamili jioni mpaka saa 1 kamili au na nusu tutakuwa na muda pia wa maombi. Kwa hiyo niwakaribishe watu wote, na wakaribishe, usiwe mchoyo, karibisha na wengine washiriki hizi baraka za Bwana. Lakini mwisho ni washukuru watumishi wenzangu wa ofisi ya usharika na ya jimbo ambao wamejitoa pia kuhakikisha kwamba huduma zinaenda vizuri, pamoja na kamati ya uinjilisti. Ni washukuru wote, Bwana wabariki sana. Na lakini pia nikushukuru mtumishi wa Mungu Samuel Kingazi kwa utumishi wako mwema pamoja na sisi katika kuhitimisha siku hizi 29. Tunakushukuru sana na Mungu akubariki. Tumepokea kila ambacho Mungu alikiweka ndani yako kwa ajili yetu, na sisi kwa kweli hatuna kitu cha kukupa zaidi ya kukushukuru na kukuombea tu. Bwana mwenyewe aliyekuita kumtumikia aendelee kukubariki, aendelee kukuinua, aendelee kukutana na mahitaji yako wewe na nyumba yako, lakini pia mahitaji ya kiroho na ya kimwili na kukutendea yaliyo mema. Kwa Bwana akubariki. Tupelekee salamu kwanza kwenye familia iliyokuruhusu kuja kutuhudumia, tuwasalimie, lakini pia uongozi wa usharika wako, kwa sababu tunajua hukuondoka kwa kutoroka, umeaga na kwamba uko hapa. Jamani, huyu ni mzee wa kanisa. Bwana asifiwe. Ni mzee wa kanisa, lakini pia kama hajastaafu ni mwenyekiti wa uinjilisti, si ndio? Ni mwenyekiti wa uinjilisti katika usharika wa Ubungo. Kwa hiyo ukienda pale utamkuta ni mzee wa kanisa kabisa. Siku nyingine nitamuita aje azungumze tu na wazee wa kanisa peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Na sio mzee wa siku mbili tatu, ni mzee mkongwe sasa wa kanisa tangu mimi nimemfahamu, ameendelea kumtumikia Mungu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na tunakukaribisha tena. Asante sana. Baada ya kusema hiyo, ninaomba wote tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo nitamke tu rasmi kuhitimisha maombi yetu ya siku 29 toka tulivyoanza tarehe 5 mpaka leo tarehe 2 ya mwezi wa pili. Sasa tunayahitimisha kwa ratiba tuliyojiwekea katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Katika uwepo huo huo sasa huduma zingine zita kama kawaida, na sasa tutaingia katika huduma ya tutapata wimbo wa kuabudu. Wakati sasa mtumishi anasogea, mimi nimetatu, lakini ataendelea huduma ambayo sasa ni huduma ya kuhitimisha kile nilichotamka hapa. Bwana asifiwe. Kwa jiandae kukutana na Mungu pia dakika hizi chache ambazo Bwana amepa hii ya leo. Karibu Praise kwa wimbo wa kuabudu mzuri, na sisi sote tumwazimishe Bwana, tumwabudu Mungu na tumtake Bwana na nguvu zake atuhudumie wakati sasa mtumishi akisogea hapa.
Karibu.
Nina haja nawe kila saa. Hawezi.
Hawezi mwingine
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Yesu,
Yesu,
Takatifu Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi
nakujia.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Tuimbe kijito cha utakaso.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu.
Bwana Tena kijito cha utakaso.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu.
Bwana ana
Bwana ana uwezo kunipa wokovu.
Naondoka
Naondoka kutembea nuruni mwa Yesu.
Na moyo
Na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu.
Naondoka
Naondoka kutembea nuruni mwa Yesu.
Na moyo
Na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu.
Viumbe
Viumbe vipya naona damu ina nguvu.
Imeharibu
Imeharibu uovu uliodhulumu.
Viumbe
Viumbe vipya naona damu ina nguvu.
Imeharibu
Imeharibu uovu uliodhulumu.
Ni neema
Ni neema ya ajabu kupa wanadamu.
Na Bwana
Na Bwana Yesu kujua Yesu wa msalaba.
Ni neema
Ni neema ya ajabu kupa wanadamu.
Na Bwana
Na Bwana Yesu kujua Yesu wa msalaba.
Kijito
Kijito
kijito kijito cha utakaso
izame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Sema tena Sauti za shangwe. Mwinulie Bwana sauti za shangwe. Mwinulie Bwana sauti za shangwe. Mwinulie Bwana sauti za shangwe. Mwazimishe Bwana kwa maneno yako. Fumbua kinywa chako, tamka neno la shukrani. Fumbua kinywa chako, mwazimishe Bwana. Tukuze Bwana. Anastahili sifa za mioyo yetu. Anastahili sifa za vinywa vyetu. Anastahili kuinuliwa. Anastahili heshima. Unastahili Bwana, unastahili Mfalme, unastahili Mwanakondoo, unastahili Bwana. Hakuna aliye kama wewe, Mwanakondoo Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, uliyechinjwa kwa ajili yetu, ukatununua watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, watu wa kila taifa. Yesu ni wewe uliyeingia gharama kwa ajili yetu, uliyeingia gharama kwa ajili yetu. Ripo mando saya rikimanda rabosaka yanda boseke manda ripo posaka. Hakuna aliye kama wewe. Wa kuinuliwa ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, wa kutukuzwa ni wewe, wa kupewa heshima ni wewe. Riko mando robosaka. Yesu asante, umekuwa pamoja nasi. Ni safari ndefu Bwana, siku 29 hujatuacha watoto wako, umesimama pamoja nasi, umetutia nguvu Bwana. Tumeuona wema wako, tumeuona ukuu wako, umetuhudumia Bwana. Kila siku umekuwa ukisema nasi. Yesu asante kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya upendo wako, kwa ajili ya fadhili zako. Hayupo aliye kama wewe, aliyetutetea, aliyetupigania, aliyetembea nasi Bwana kwa siku hizi zote, siku 29. Tuko tena siku ya leo kurudisha heshima, kusema asante kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya upendo wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea utukufu Bwana, pokea heshima Bwana, na ijulikane kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba yako ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Katika jina la Yesu tuhudumie siku ya leo tena, maana tuko tayari kuhudumiwa nawe. Kwa jina la Yesu. Yesu, yaguse maisha ya mtu aliyoko kwenye madhabahu hii, yaguse maisha ya mtu ambaye anatufuatilia mahali popote kupitia YouTube yetu, kupitia mitandao mingine. Haijalishi kwamba yuko mbali. Yesu, kutana na haja ya moyo wake. Yesu, kutana na kiu yake. Mahali alipo usimuache. Piganie Bwana, mtetee Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Pokea heshima, pokea utukufu. Sema nasi, maana tuko tayari kulisikia neno lako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kanisa tuseme amen. Sema amina. Sema amina. Umeahidi wewe Bwana huniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi. Wewe ni Mungu
Uliye mwaminifu siku zote. Mimi nitaiweka imani yangu kwako Bwana. Nimeahidi wewe Bwana huniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi. Hey! Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi nitaiweka imani yako kwako Bwana. Umeahidi wewe, umeahidi wewe Bwana huniachi. Bwana, hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi. Wewe
Tena Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Nimeona kuna watu wingu la kuimba hapa limeshuka, wanataka tuendelee hivyo hivyo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Amen. Mungu akubariki, unaweza kuketi. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu, timu ya kusifu na kuabudu. Na kwa kweli Mungu aukumbuke utumishi wenu. Utumishi wenu ukafanyike kuwa ni majibu ya maswali mlio nayo kwenye maisha yenu. Utumishi wenu ukafanyike kuwa ni ufunguo wa kufungua milango mingi ya neema na baraka kwenye maisha yenu. Kuna wakati wengine wanashindwa kuja asubuhi, wanashindwa kuja jioni, lakini ninyi mpo asubuhi, mpo jioni. Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa neema hii watumishi wa Mungu ambayo ametupa kama usharika wa Agape, lakini pia kwangu mimi kuwa sehemu ya safari ya siku 29. Tunamshukuru Mungu sana. Sio safari ambayo ni fupi, safari ndefu, na tumemuona Mungu katika safari hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ametupigania. Bwana amekuwa pamoja nasi katika siku zote hizi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumrudishia heshima na utukufu. Kinamtukuza Mungu sana kwamba miongoni mwa watumishi ambao wamekuwa wakihudumu katika safari ya siku 29 na mimi nimekuwa pamoja katikati ya hawa watumishi. Shukuru Mungu sana kwa ajili ya neema na kibali ambacho nimepata kwa makuhani walioko hapa, baba yetu mkuu wa jimbo Mchungaji Gideon Willium pamoja na mchungaji mwenza, wainjilisti wote. Jamani, Mungu awabariki sana. Hebu tuwapigie makofi watumishi wa Mungu hao. Amen. Barikiwe sana ofisi ya jimbo, ofisi ya usharika kwa ujumla, kwa namna ambavyo mmetupokea kwa mikono miwili. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru Mungu pia kwa ajili ya watumishi ambao wanatumika na watumishi hawa, wazee wa kanisa, viongozi wa vikundi mbalimbali na vikundi vyote kwa ujumla, namna ambavyo mmekuwa mkijitoa kwenye uimbaji wenu na huduma mbalimbali. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kweli tusingekuwa na safari ya maombi kama hakuna waombaji, kama hakuna watu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kushukuru ambaye Mungu amekupa neema hata kama ni siku moja kuja kwenye madhabahu hii. Mungu akubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, Yesu asifiwe. Leo ni siku yetu ya kuhitimisha mwendo wetu wa siku 29. Haimaanishi kwamba huduma zinafungwa. Moto uko hapa kwenye madhabahu. Utukufu wa Mungu uko hapa kwenye madhabahu. Kazi ya Mungu bado inaendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Na kesho ni morning glory, asubuhi na mapema. Kwa hiyo moto hauzimi hapa. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tumekuwa na safari ya siku 29 na kila mtu alipata ufunuo wa namna alivyopewa na Mungu ya kutembea kwa siku hizi 29. Lakini tulikuwa na kichwa kinachobeba siku hizi 29 kinachosema usinipunguzie mwendo. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na tumepata hicho kichwa kutoka kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa 24. Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa 24 asema, akatandika punda akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Akatandika punda akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi ambao toka tumeanza hawajapata nafasi asubuhi wala jioni kwa siku zote, leo ndio wamepata neema ya kuja? Hebu tufahamiane, tupungiane mikono. Amen. Hebu punga tu mkono wako, hujapata nafasi kabisa leo. Nyie wajanja kweli. Bwana asifiwe. Mliposikia kwamba tonge la mwisho linakomba mboga, mkasema wale, wacha wale kwa shida, sisi tukende tukakombe. Bwana asifiwe.
Mungu awabariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa mazingira tulio nayo, natamani tupate muda wa kupeleka maombi mbele za Mungu. Sina hakika kama naweza nikakueleza kila kitu, haiwezekani. Vitu vya siku 7 kuvikusanya nikuletee na cha siku ya 8 leo kwa pamoja sio kitu ambacho ni chepesi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumezungumza vitu mbalimbali. Tumeanza na huyu mwanamke kumwelezea anayezungumzwa hapa, ambaye anamwambia mtumishi wake mwendeshe tuendelee mbele, ni mwanamke mmoja Mshunami, ndio ambaye anaambiwa, anamwambia mtumishi wake. Sasa ukitaka kujua zaidi, mimi nikusihi tu katika jina la Yesu, pamoja na sadaka ya shukrani utakayotoa leo, lakini katoe sadaka pia ya bando. Kama una simu za smart, ingia kule kwenye YouTube utapata kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Bwana asifiwe. Kule utapata, lakini sina uwezo kwa kweli wa kuweza kuzungumza vyote ambavyo tulivizungumza kwa siku zote kwa muda huu. Amen. Tulipotoka hapo tulizungumzia sababu ya mtu ambaye anasafiri kwa spidi au kwa nini hataki kupunguziwa mwendo. Tukasema safari yake inaweza kuwa ni dharura, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni umuhimu wa safari. Lakini jambo la tatu tukasema ni muda, kwamba anaweza kuwa amechelewa. Lakini pia tukazungumza hapo kwenye muda, tukazungumza thamani ya muda, tukazungumza kwa sehemu pia tukazungumza juu ya watu ambao hawajali muda, tabia zao zilivyo. Lakini pia tukaja tukazungumza mbinu anazozitumia adui kumpunguzia mtu mwendo na kumchelewesha. Alafu cha mwisho ambacho tulikuwa tunakizungumza ni juu ya mambo ya kuzingatia kwenye safari. Tumezungumza mambo kama manne, tumezungumza kama mambo manne hivi, mambo ya kuzingatia kwenye safari. Nikutajie tu haya alafu useme angalau kitu cha leo, alafu tupate nafasi ya kuomba. Jambo la kwanza la kuzingatia kwenye safari tulisema ni muhimu kujua aina na usalama wa chombo unachosafiria. Ni muhimu kujua aina na usalama wa chombo unachosafiria. Lakini jambo la pili tukasema ni muhimu kufahamu dereva anayeendesha chombo ni nani. Ni muhimu kufahamu dereva anayeendesha chombo. Lakini jambo la tatu tukasema angalia aina ya abiria unaosafiri nao, au kama ni gari binafsi unaowapa lift, wanaweza kuwa ni sababu ya wewe kukuchelewesha kwenye safari yako. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa tunaangalia kwenye kipengele hiki, tuliangalia mfano wa mtu mmoja anayeitwa Yona, ambaye Mungu alimtuma kwenda Ninawi akapiga kelele juu ya mji ule, kwa sababu uovu wa Ninawi ulikuwa umepanda juu mbele za Mungu. Lakini yeye akashuka mpaka Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Tarshishi akatoa nauli ili ajiepushe na uso wa Bwana, aende na wafanyabiashara wale Tarshishi. Kwa hiyo alipoingia tu kwenye merikebu, kukawa na msukosuko ndani ya ile merikebu. Wale jamaa kila wakisukuma iende haiendi, kila wakifanya hiki hakuna ambacho kinafanikiwa. Matokeo wakaamua kupunguza sehemu ya shehena, wakaitupa baharini, wakifikiri labda uzani wa merikebu umezidiwa, umekuwa mkubwa. Wamefanya hivyo, mwisho wakaamua hebu tuingie kwenye maombi. Wakaingia kwenye maombi. Wakati wanapambana na maombi, Yona yeye akawa amejilaza, haombi. Mwisho Oza akashuka, alikuwa amejilaza chini, akaenda akamuuliza, wewe kabila lako ni nani? Kazi yako ni ipi? Unatoka wapi? Kwani sisi tunaomba alafu wewe umelala? Yona akamwambia kabila lake ni Mwebrania, ni mtumishi wa Mungu, na akaeleza safari yake kwamba ametumwa na Mungu.
Akajua kwamba haya mabaya yametupata kwa ajili yake. Kwa wakapiga kura. Walipopiga kura, kura ikamwangukia Yona. Kwa wakafika mahali wakajiuliza wafanyeje. Wakajitahidi wasema hapana, kwa sababu tumesikia ni mtu wa Mungu, tujitahidi kuvuta makasia pwani. Wakavuta makasia pwani ili warudi wakamwache huko, lakini ikashindikana. Mwisho wakamuuliza tufanye nini? Wakamwambia nikamateni, nitupe bahari. Wakamkamata akatupwa baharini. Sasa aliyotokea huko unafahamu kwamba Mungu aliandaa samaki mkubwa akambeza Yona, akawa Yona kwenye tumbo la samaki kwa muda wa siku 3. Hayo tuyaache, lakini nilichotaka nikuonyeshe, nilichotaka ukitazame ni aina ya mtu aliyembeba, kwamba amefika mahali amewasababishia hasara, lakini amewachelewesha kwenye safari yao. Maana yake kile kitendo cha msukosuko pale kimekula mali zao, lakini kimekula muda, kwa sababu kuna wakati merikebu haisogei, haiendi wala hairudi. Bwana asifiwe. Hakuna kwenda mbele, hakuna kurudi nyuma. Kipindi chote cha msukosuko maana yake kuna muda umepotea. Kipindi cha maombi, lakini pia kipindi cha kupiga kula, mpaka wanafika mahali wanamkamata wanamtupa baharini. Huo wote ni muda. Lakini ukiachilia muda, wamepata hasara, maana wamechukua sehemu ya shehena wakatupa baharini. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nikakusii sana kwamba uwe makini sana na watu unaobeba kwenye safari yako. Uwe makini na mtu ambaye unaamua kumleta kwenye familia, unaamua kumleta kwenye mradi, unaamua kushirikiana naye. Unaweza ukafikiri ni mtu mzuri, lakini akakusababishia msukosuko mbele ya safari. Lakini jambo la nne ambalo tulizungumza jana, nikasema usijihukumu kwa kuangalia historia yako ya nyuma na ya familia yako. Usijihukumu kwa kuangalia historia yako ya nyuma na ya familia yako. Ukiangalia historia za kifamilia unaweza ukasema hatuwezi, kwetu hakuna watu wa namna hii, sisi ni watu duni sana. Bwana asifiwe. Na tulisoma neno la Mungu kutoka kwenye kile kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 11 mpaka ule wa 16, tukimtazama mtu mmoja anayeitwa Gideoni pale. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukianzia kwenye mstari wa kwanza, wana wa Israeli walipofanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, Bwana walitia mikononi mwa Midian kwa muda wa miaka 7. Wakaanza kupata hasara ya vitu vingi, kwa sababu hawa jamaa wa Midian waliamua kuwapiga kweli kweli wana wa Israeli. Hawa jamaa walikuwa wakipanda mazao ngano shambani, Wamidiani wanachukua mbweha, wanawafunga mienge, wanakwenda wanawasha mashamba yao yanaungua. Lakini si hivyo tu, wamefika mahali hawa jamaa wameua punda wao, wameua ng'ombe wao, wameua kondoo zao, wameua kila kitu, wakapata hasara. Mwisho wakafika mahali, ukianzia mstari wa 7, wakaamua kumlilia Bwana, na Bwana ndio akasikia kilio chao. Akafika mahali Bwana akaamua kumtuma nabii akaenda kuzungumza nao, na baadaye mwisho akamtuma malaika. Sasa ukienda kwenye ule mstari wa kuanzia wa 11, ndio malaika sasa wa Bwana anamkuta Gideon akiwa ameketi chini ya mwaloni. Bwana asifiwe. Anapepeta ngano. Malaika salamu ya kwanza aliyoitoa kwa Gideon anamwambia Bwana yu pamoja nao, e shujaa. Gideon aliposikia maneno hayo ni kama haamini. Gideon ni kama anakanusha, haelewi. Anamwambia kama Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo makuu ya Bwana waliotuhadisia baba zetu? Ni kama anakanusha. Unatuambiaje Bwana yuko pamoja nasi wakati tumepita kwenye mazingira magumu namna hii? Tumepita kwenye kupigwa na Wamidian namna hii. Wamidian wameharibu mashamba yetu. Wamidian wameua ng'ombe, wameua punda wetu, wameua kondoo zetu. Kama Bwana yuko pamoja na sisi, hakuona wakati haya mazingira yote tunapita nayo. Na juzi nilikuambia hivi, kuna mazingira ambayo unaweza ukapita, unaweza ukafikiri Bwana hayuko pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini malaika bado anamwambia usiogope. Anamwambia kwa maana utakwenda kuwapiga Wamidiani kama kwa mtu mmoja, Bwana atakuwa pamoja nawe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Gideoni anapoelezwa haya Anamweleza malaika juu ya familia yao. Anamwambia, nitaokoaje wana wa Israeli na mikono ya Midian? Maana sisi ndio maskini katika jamaa yote ya Manase, na mimi ndio mdogo nyumbani mwa baba yangu. Lakini bado malaika anamtia moyo kwamba Bwana atakuwa pamoja nawe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini nimekuambia usiangalie historia? Kama unataka kufika, mambo mojawapo ya kuzingatia kwenye safari unapoianza, usiangalie historia ya kwako na familia yako. Gideoni ametoka kwenye familia ambayo sio rahisi kufikiri angetoka mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu baba yake Yoashi ndiye aliyekuwa kuhani wa madhabahu ya Baali. Fikiri katikati ya mazingira hayo, Mungu anataka kumtoa mkombozi atakayesimama kwa ajili ya wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Yaani unaweza ukaangalia familia yako, ukaangalia maisha, ukaangalia ukasema, na umaskini huu na hali hii, eti mimi Mungu ananisimamisha, ananipa nafasi kwamba ninaweza nikasimama kwa ajili ya watu wengine. Mungu haangalii hali yako, haangalii umaskini wako, haangalii kabila lako, haangalii umetoka, hata kama ni kabila linadharaulika duniani kote, lakini ilimradi kwenye Ufunuo sura ya 5 kuanzia mstari wa 9 na 10 anasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili mwana kondoo kitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa maana ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, hata kama linadharaulika, lakini na hilo kabila lako limenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, watu wa kila taifa. Hata kama watu wanadharau, kwenye kabila hili hawezi kutoka mkombozi, kwenye kabila hili hawezi kutoka shujaa. Hapo hapo niko Bwana anataka ajitwalie utukufu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa usijidharau kwa sababu ya historia ya maisha ya huko nyuma. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba nizungumze jambo moja tu leo, halafu tupate muda wa kuomba. Jambo la tano, usiruhusu kuchoka njiani. Nazungumzia mambo ya kuzingatia katika safari. Jambo la tano, usiruhusu kuchoka njiani, bali jikaze na kuomba nguvu kwa Roho Mtakatifu ili umalize mwendo salama. Usiruhusu kuchoka njiani, bali jikaze na kuomba nguvu kwa Roho Mtakatifu ili umalize mwendo salama. Usiruhusu kuchoka njiani, bali jikaze na kuomba nguvu kwa Roho Mtakatifu ili umalize mwendo salama. Jina la Bwana libarikiwe. Kama hujapata, ngoja nirudie kwa mara ya mwisho. Usiruhusu kuchoka njiani, bali jikaze na kuomba nguvu kwa Roho Mtakatifu ili umalize mwendo salama. Nimekuambia ujikaze kwa sababu asubuhi nilisema wako wanaovizia njiani. Kwa moja ya kitu ambacho ni kibaya na hakifai kwenye safari ni kuruhusu kuchoka choka. Amen. Usiruhusu kuchoka. Hata kama kuna vitu ambavyo vinakuzunguka ambavyo vinataka kukuondolea nguvu, vinataka kushindana na wewe, mwambie Roho Mtakatifu, nitie nguvu, isipunguke hata nguvu moja, ili nimalize mwendo salama. Bwana asifiwe. Mbinu, kwa nini nakwambia usiruhusu kuchoka? Mbinu mojawapo anayoitumia adui kumshambulia mtu, anaangalia sana katikati ya watu nani aliye mdhaifu. Anaangalia sana nani anayeachwa nyuma. Anaangalia sana nani ambaye anaonekana kuchoka. Ukienda kwenye michezo ya kidunia, kwa mfano mchezo wa mpira wa miguu, benchi la ufundi likiongozwa na kocha mkuu, wale wachezaji wa kwanza 11 wanapoingia uwanjani, wewe wakati mwingine kama unapenda mpira unaangalia kama ni burudani, lakini akili ya kocha iko kwenye jicho la kila mchezaji. Anapokosea ajue kwamba pale kama asingekosea tungekuwa tumeshafunga goli. Na ndio maana unaona kukitokea dakika kidogo chache, ni 2-3, ambazo mpira unaweza kusimama, aidha kuna mtu amepata kuumia, kocha anachotumia ni kumwita mchezaji wake, atete naye kidogo, ampe maelekezo zaidi kwamba kuna vitu fulani ulivikosea, au kama sio ulikosea kwenye kitu unachoenda nacho, ongeza kitu fulani ili tupate ushindi. Kwa wewe unaangalia tu mpira unashabikia, lakini kocha jicho lake liko kwa kila mchezaji, na akiona huyu hawezi kwenda dakika 90 amechoka, anatoa, anaingiza nguvu mpya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Sasa si hatuchoki, dakika 90 tuko uwanjani, hata zikiongezwa tena 30 tutakwenda 120, tuko uwanjani. Jina la Bwana libarikiwe. Hicho ndio tunachotafuta, kwamba kama kuna kitu katika safari yetu hakitakiwi ni kutokuchoka njiani. Sasa nimekueleza kwenye mazingira ya mchezo wa mpira, lakini kwenye mazingira ya kiuadui, kwenye vita, adui huwa anatafuta sana nani ambaye amechoka, nani ambaye hana nguvu, ili iwe rahisi kumshambulia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo adui akikutafuta, akifikiri njiani utachoka, aone ya kwamba huchoki. Ndugu yangu Mwalimu James Kamera alipokuwa anamalizia ile Jumapili, alitoa mfano ambao nafikiri wengi tunaufahamu sana, wa fisi ambaye amemuona mwanadamu anachapa mkono, kwa akafikiri nati zimelegea. Bwana asifiwe. Anatembea, anaona mwanadamu anachapa mkono, anasema ule subiri, unadondoka sasa hivi, naondoka nao. Bwana asifiwe. Mpaka mwisho anaona anaingia ndani, anasema la, ningeweza tu kumlukia nikamvamia. Kwa hiyo adui huwa ana tabia ya kukufuatilia njiani, aone wapi unafeli, aone wapi umeishiwa na nguvu, aone wapi umechoka. Mimi nakuombea katika jina la Yesu, kuanzia Januari ambayo tumemaliza juzi mpaka Disemba, katika jina la Yesu, usichoke njiani. Sema amen. Bwana asifiwe. Wanaweza kuinuka watu wa kufanya kila njia ili wakuchoshe, hata wakiinuka kwa namna gani. Yaani unajua kuna watu ni watabishaji, wanatafuta tu kukuchosha, wanainua maneno kwenye huduma yako hapo kwenye praise team, wanainua maneno hapo kwenye kwaya, wanainua maneno hapo kwenye uzee wa kanisa, wanainua maneno, kila aina ya maneno ambayo yanaweza kufika mahali yakakukatisha tamaa, ukachoka, ukasema jamani yatosha, yanaweza kuinuliwa. Lakini mimi nasema katika jina la Yesu, waseme asubuhi, waseme mchana, waseme jioni, waseme usiku, lakini wakuone bado umesimama imara katika jina la Yesu. Mpaka tunakwenda Disemba wanaona hutikisiki. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua maneno yanaumiza. Maneno, moja ya silaha ambayo anaitumia sana adui kumchosha mtu ni maneno. Na wakati mwingine wanaoinua Maneno ni wale ambao wako karibu na wewe. Yaani uko ofisi nao moja, unaimba nao kwaya hii moja, unafanya utumishi pamoja hapa wa kusifu na kuabudu, ndio ambao wamebeba maneno juu yako. Wanaweza wakakutengenezea hata skendo, ukiangalia haina kichwa wala mkia, ili mradi tu wakuchoshe. Si kama mnanielewa? Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana huku havipo. Sisi tunapita huku na huku tunakutana na hayo mambo. Wanakutengenezea tu kabomu, wafike mahali wakuchoshe. Mimi nasema hivi katika jina la Yesu, Januari mpaka Disemba, waseme wanayosema, sisi bado spidi yetu ni ile ile, hatutapunguziwa mwendo. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Usikubali kuchoka, kwa sababu adui anachotafuta sio kingine, ni ulichokibeba, ili akiona umechoka akupige na kukuangamiza. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si tumesoma asubuhi kwenye Isaya 54 ule mstari wa 17, mstari wa 14 mpaka 17. Wako wanaoweza kukusanyana lakini wakuone unakwenda ng'ambo nyingine. Kumbukumbu la Torati sura ya 25 mstari wa 17 na 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 25 mstari wa 17 na wa 18. Kumbukumbu la Torati sura ya 25 mstari wa 17 na 18 anasema, kumbuka aliyokufanya Amaleki katika njia mlipokuwa mkitoka Misri, jinsi alivyokukuta katika njia, jinsi alivyokukuta katika njia, akapiga katika watu wako walioachwa nyuma, akapiga katika watu wako walioachwa nyuma, wote waliokuwa wanyonge nyuma yako, ulipokuwa umechoka na kuzimia, wala asimche Mungu. Ulipokuwa umechoka na kuzimia. Manake Amaleki hana shida, anafuatilia mpaka afike aone umechoka. Anasema ulipokuwa umechoka na kuzimia, wala asimche Mungu. Ndio maana nakwambia kwenye safari yako ni muhimu sana kuwa makini. Usikubali kuchoka, kwa sababu saa unachoka ndipo adui anakushambulia. Yaani watu wanakufuata kwenye biashara na nini, wanataka wakuchoshe. Lakini nasema hivi, mwaka huu hachoki mtu. Haleluya. Na hili neno katika jina Yesu likaumbike huko kwenye moyo wako, lisiotokee lolote kwenye maisha yako la kukuchosha. Sema amen. Kwa sababu kuinuka unaweza kuinuka, vitu vya kuchosha vinaweza kuwepo, lakini wakifikiri utachoka wanakuona wewe ndio uko very strong, uko imara. Bwana asifiwe. Hutikisiki. Unajifanya eti wewe ndio solo tu, sio najifanya mimi ndio solo. Kwani hapa unafikiri hakuna anaweza kulidi? Wewe ndio tu unaweza, ndio ninaweza. Halafu wakiondoka sasa, ona wanavyoyumba yumba. Kila mtu jamani na alichopewa. Bwana asifiwe. Tuheshimiane. Tuheshimiane kwa sababu ulicho nacho wewe mimi sina, na nilicho nacho mimi wewe huna. Ndio maana tumepewa hivyo kwa kufaidiana. Bwana asifiwe. Si ndio inavyosema kule kwenye Waefeso jamani? Amen. Waefeso ngapi? 4:11 eh? Naye alitoa wengine kuwa nini? Mitume, na wengine kuwa, na wengine kuwa. Bwana asifiwe. Lakini mwisho wa yote ni ili kazi ya huduma ifanye nini? Ili mwili wa Kristo ufanye nini? Ujengwe. Nilicho nacho wewe huna, ulicho nacho wewe mimi sina. Kwa hiyo usiseme unajifanya wewe ndio leader. Ndio leader, ndio.
Kiongozi wa kwaya nafikiri haitaendelea. Mnajua nilitoka nayo wapi? Mnajua nimepata misumari mingapi? Halafu hiyo misumari yote nimevumilia. Wewe huna ubavu wa kuvumilia hiyo misumari, mimi ndio kiongozi. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wewe huwezi kuvumilia hata watu wawili tu watatu. Mwenzio anakuwa ina watu wengi, anavumilia wote, kila mtu ana madhaifu yake, anavumilia yote. Yuko hapo. Mnatengeneza kampeni eti mumngoe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ukifika mahali ukichoka, sio unachoka tu unangolewa kwenye nafasi, sio unaondolewa tu kwenye uongozi labda wa kwaya, unaondolewa mahali. Sikiliza, uwe na uhakika na adui ndio analeta na mashambulizi. Ahithofeli hakushambulia mpaka ameona amechoka. Samueli wa pili sura ya 17. Samueli wa pili sura ya 17 mstari wa kwanza na wa pili. Samueli wa pili sura ya 17 mstari wa kwanza na wa pili. Zaidi ya hayo, Ahithofeli akamwambia Absalomu, niache nichague watu 12,000 nami nitaondoka na kumfuatia Daudi usiku huu, nami nitamshambulia wakati atakapokuwa amechoka. Sema atakapokuwa amechoka. Sema kwa nguvu, atakapokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu, na watu wote walio pamoja naye watakimbia, nami nitampiga mfalme peke yake. Ahithofeli anamwambia Daudi, niache nichague watu 12,000 halafu nimfuatilie. Anamwambia Absalom. Ahithofeli anamwambia Absalom, niache nichague watu 12,000 halafu nitaondoka usiku huu nimfuatilie Daudi, lakini sitamgusa, nitamshambulia tu saa atakapokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake anakuinda tu, anapoona umefika mahali kuna kuishiwa na nguvu, ndipo analeta kipigo. Mimi nasema hivi, iende raundi ya kwanza anakuona huko vile vile, raundi ya pili, yani kama huo mchezo, ile michezo ya ngumi ile, hata kama ni raundi 12 aone mpaka 12 zote huko vizuri, halafu mtaimu tu, msubiri tu acheze cheze, halafu ile ya 12 maliza mchezo. Jina la Bwana libarikiwe. Ajue kwamba kwenye safari hauko peke yako, uko na Bwana. Bwana asifiwe. Si mnakumbuka pia tulisoma, amen, ile kwenye Kutoka, sema Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana asifiwe. Tulisoma kwenye Kutoka 4. Kwa wewe subiri akufuatilia, nafikiri uko peke yako, uko peke yako, uko peke yako, uko peke yako. Raundi ya kwanza wewe hata uhangaishi na kurusha ngumi, unakwepa tu. Unakwepa tu. Neno hilo limekuja, unakwepa hilo. Bomu limekuja hilo, unakwepa hilo. Imekuja hilo. Raundi ya 12 unamaliza mchezo. Jina la Bwana libarikiwe. Si kama unanielewa. Akifikiri kwamba vile alivyorusha mangumi yake umeisha choka, kumbe yeye ndio alikuwa anajichosha. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Ili tufike salama wapendwa, ni lazima tupambane kuhakikisha kwamba hatuchoki na tunamwambia Roho Mtakatifu atutie nguvu, kwa sababu mbinu ya adui ni kutafuta vitu vya kutuchosha ili tufike mahali tuishiwe nguvu, ili tufike mahali atushambulie, ili tufike mahali tukate tamaa. Mimi nasema hivi, katika jambo lolote hata likitokea, muonyeshe adui yako kwamba umesimama vizuri, hukati tamaa, kwamba bado upo, kwamba bado unaendelea mbele na hujavunjika moyo, na lazima uone matunda ya kile ambacho Unakifuatilia mbele katika jina la Yesu, sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi unanielewa? Nazungumza na makomando wa Yesu hapa. Nazungumza na mashujaa hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Sema mimi ni shujaa. Yaani tangaza, itangazie nafsi yako, tangaza na kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili, wasikie kabisa watesi wako walioko mahali kokote, ni kwenye biashara, mahali popote. Sema mimi ni shujaa. Bwana asifiwe. Ndivyo ambavyo malaika amemwambia Gideon, e shujaa, Gideon, e shujaa. Nasema hivi, we ni shujaa. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna kuchoka. Watatutafuta, watatuvizia, watatufuatilia, lakini wanatuona tuna nguvu ile ile tulioanza nayo Januari. Kuna unajua wanaofikiri kwamba nguvu yetu ni ya siku 29. Yaani wanafikiri nguvu yetu ni ya siku 29 hizi. Sikiliza, hapa tumekoki. Hapa tumekoki. Kwa hiyo nguvu yetu sio ya siku 29. Nguvu yetu ni ya siku 365. Sema Bwana asifiwe. Sema amen. Hapa tumekusanya mabomu. Hizi siku 29 ni za kukusanya mabomu. Hapa nakuambia tulikuwa kambini, tulikuwa tunajinoa. Siku 29 ni kwanza kujiandaa kwa siku 365. Hawawezi kutukuta tuko dhaifu, hawezi kutukuta tuko wanyonge, maana tumejikoki, tuko vizuri, tumetengeneza msingi imara, hakuna chochote kinachoweza kutuyumbisha. Tumekaa kwa neno la Bwana kwa siku 29. Yesu anasema kwenye Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari ule wa, ngoja nione hapa. Ngoja nione hapa. Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7. Haleluya. Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 24, kuanzia mstari wa 24. Amekaa na wanafunzi wake, amewafundisha kuanzia kwenye sura ya 5, akaanza na kuwafundisha kwenye sifa za heri, heri walio maskini, akawafundisha sura ya 5, sura ya 6, sura ya 7. Anaposhuka mlimani kuanzia ule mstari wa 24 anasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke. Kwa nini? Kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Nasema hivi, yeye alifundisha wanafunzi wake kuanzia kwenye sura ya 5 mpaka sura ya 6 mpaka sura ya 7, halafu anawasemesha maneno hayo kwamba kama mmesikia na kuyafanya mtafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Sisi tumekaa siku 29 tunajifunza kutoka kwa Bwana. Msingi wetu uko juu ya mwamba. Atakayekuja akifikiri ya kwamba uko juu ya mchanga, alete mafuriko yake, mafuriko yatapita, sisi bado tupo. Alete upepo wake, upepo utapita, sisi bado tupo. Alete vumbi la kila namna, kimbunga cha kila namna alete, lakini sisi bado tupo. Kwa nini? Siku 29 zilikuwa zinatujengea msingi wa siku 365. Hatuyumbishwi. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Hatuyumbishwi. Na mimi nitakushangaa kama siku zote hizi 29 kanaweza kakutokea kamdomo mdomo kakuyumbisha, kanaweza kutokea kakitu kakutisha. Jamani, kwenye simu kuna vituko. Sasa unajua huwezi kushindwa kuangalia. Kwenye grupu letu mojawapo la kanisa, nilikuwa naangalia leo mchana, kulikuwa kuna mbwa likubwa. Kuna mbwa likubwa, limbwa likubwa limelala. Alafu kuna kambwa kadogo kama katoto kameendea lile mbwa likubwa. Kana lile mbwa likubwa linaangalia tu. Linaangalia tu. Linaangalia tu lile mbwa likubwa. Lile mbwa likubwa lilipoona katoto kanazidi kutoa sauti, hata alikunyanyuka likabweka mara moja tu. Lipobweka kale kambwa kadogo.
Ingilika. Bwana asifiwe. Unajua kama vikatuni vituko, lakini vinatufundisha sisi ni mambwa makubwa. Acha vimbwa vidogo vibweke hata mara 30. Sisi tutatoa sauti mara moja tu. Hiyo sauti moja tu itawaangusha. Jina la Bwana libarikiwe. Hatutachoka njiani, hatutakata tamaa. Sisi tunaendelea mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyesema amen. Nikuombe usimame. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana unipa. Si mbele tunaendelea, si mbele tunaendelea. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, Bwana, e Bwana nipa. Mbele ninaendelea. Mwambie tena adui yako, mbele naendelea. Najisikia nikupe ushuhuda huu. Najisikia nikupe ushuhuda huu kabla hatujaomba. Wakati nazungumza, chukua na sadaka yako, iandae sadaka yako. Tulikubaliana leo tutatoa sadaka ya kumshukuru Mungu, lakini tutasema neno la asante, lakini pia kwa ajili ya watu wetu, lakini pia tulikubaliana tutoe kwenye bahasha. Kwa hiyo kama huna bahasha, ni kuombe unyanyue mkono wako ili bahasha wakati natoa huu shuhuda uletewe shuhuda. Kuna mikono kule nyuma. Kuna mikono kule nyuma. Mungu abariki. Nikuombe usishushe mkono ili wakuone. Ukishusha hawataona. Endelea tu kunyanyua mkono wako. Nilikuwa naomba na mtu mmoja, nilipokuwa ninaomba naye pale Dar es Salaam, sitasema mkoa, lakini kutoka pale Dar es Salaam unatembea kama mikoa 9 ili uende kwao. Yule mtu nilipokuwa ninaomba naye, yeye anafanya kazi, ni mama dada, anafanya kazi. Mume wake alikuwa hana kazi. Sasa kuna vita tunapambana kwenye, nisikilize wakati tunachukua bahasha pia. Amen. Nisikilize hii. Amen. Kukawa na vita kwenye ulimwengu wa roho, na Mungu akanijulisha ile vita inatokea kwenye ardhi ya kwao. Akaniambia Mungu, nenda ukafanye maombi kwenye ile ardhi. Nenda ukafanye maombi kwenye ile ardhi. Mimi nikafika mahali nikasema, kwani siwezi kuomba tu nikapeleka damu ya Yesu nikiwa hapa kwenye ile ardhi? Ikawa napambana kuomba hivyo, nakwepa gharama, napambana kuomba hivyo. Mungu akaniambia nenda. Nenda. Sijakaa sawa. Yule mtu akanipigia simu, mtumishi, kumetokea watu huko kazini wameinua vita, wamefika mahali wamenichongea, wamezungumza maneno, kuna hasara imepatikana kazini, na hiyo hasara naambiwa mimi ndio nimeingiza. Ni mhasibu. Hiyo hasara naambiwa mimi ndio nimeingiza, kwa hiyo nimepewa muda wa kuondoka.
Nilipoona hivyo nikamwambia naomba unipe mawasiliano ya kwenu ili niende nikafanye maombi kule. Akanipa mawasiliano ya mama yake. Sikurudi kwake, nikawa naendelea kuzungumza na mama yake. Nikapanda gari, nikaenda. Nikiwa nimeshaanza kukanyaga kwenye ule mkoa, nikamwambia niko mahali fulani ndio naenda. Kumbe na mama yake hajamjulisha kwamba mimi nimeshaondoka. Akasema mtumishi umeondoka? Ndio. Mbona hujatuambia? Ukatuanda tukakupa hata nauli. Nikamwambia, nimjibu tu kirahisi, nikamwambia kwa nini ndio mmenituma? Nikaondoka, nikaenda kwenye ile familia nikafanya maombi. Nilipofanya maombi, niliporudi zikapita siku chache akapandishwa cheo. Sio tamko la kuondolewa. Akapewa na tawi, ni branch manager, akapewa na usafiri na dereva. Nilipokuwa nazungumza ile ya kubweka, nataka nikutie moyo, acha wabweke, wanakutengenezea ngazi ya kwenda juu. Bwana asifiwe. Umeshachukua sadaka yako, wote tumepata bahasha. Nyanyua sadaka yako juu. Nyanyua sadaka yako juu. Nyanyua sadaka yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa kusema nami siku hii ya leo. Umekuwa pamoja nasi kwa siku 29 ukitujenga, ukituimarisha kwa ajili ya mwaka huu ambao umebeba siku 365.
Ukitujenga, ukituimarisha kwa ajili ya mwaka ambao umebeba siku 360.
E Bwana, hujaacha kutuinulia watumishi wako ili kuzungumza na sisi.
Ee Bwana, hujaacha kutuinua watumishi wako ili kuzungumza nasi.
Na leo umezungumza tena kwamba kwenye safari mambo ya kuzingatia ni kuepuka kuchoka njiani, ni kuepuka vitu ambavyo vinaweza kuchosha nafsi yangu, vinaweza kunifanya nikate tamaa.
Na leo umezungumza kwamba kwenye safari mambo ya ni kuepuka kuchoka njiani, ni kuepuka vitu ambavyo vinaweza kuchosha nafsi yangu, vinaweza kunifanya nikate tamaa.
Wewe unanifahamu, hakuna kitu chochote ambacho hukijui kwenye maisha yangu.
Umenifahamu, hakuna kitu ambacho kwenye maisha unayajua maisha, unajua moyo wangu na hali ambapo nimefika njia, nimekata tamaa, nimechoka, unanijua.
Unayajua maisha yangu, unajua nafsi yangu, moyo wangu unaujua, mahali ambako nimefika njia panda, nimekata tamaa, nimechoka, unanijua Bwana. E Bwana, ninaomba unitazame kwa jicho la huruma.
Ee Bwana, nimeomba unitazame kwa jicho la hakuna yeyote wako, hakuna yeyote wako ila ni wewe peke, ni wewe peke, ni wewe peke
Hakuna yeyote wa kunihurumia, hakuna yeyote wa kunisaidia, ila ni wewe peke yako, ila ni wewe peke yako, ila ni wewe peke yako. Wewe Yesu Kristo ndiye uliyesema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza, ulipokuwa umekaa na wanafunzi wako ukawaambia msitoke hapa mjini mpaka muingoje ile ahadi ambayo mlisikia kutoka kwa Yohana Mbatizaji.
ndio uliyesema kwenye kitabu cha Matendo sura ile ya kwanza, ulipokuwa umekaa pia utoke mpaka faida ambayo umesikia kutoka kwa Yohana Mbatizaji.
E Bwana, na hiyo ahadi uliifunua kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, ukasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Ee Bwana, na hiyo uliifunua kwenye Matendo sura ya kwanza mstari ukasema, lakini Roho Mtakatifu.
E Bwana, katika safari yangu nahitaji kutembea masaa yote, siku zote bila kuchoka, na hakuna wa kunitia nguvu, ni wewe peke yako.
Ee Bwana, katika safari nahitaji maji bila kuchoka, hakuna, ni wewe, hakuna kwenye safari, ni wewe peke yako, katika jina na kwa damu
Hakuna wa kunisaidia kwenye safari yangu, ni wewe peke yako. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, tunapohitimisha siku ya leo, e Bwana, safari yetu ya siku 29, ninaomba unitazame, naomba unitazame kwa jicho la huruma.
Ee Bwana, safari ya siku naomba kwa jicho nahitaji kutiwa nguvu, nahitaji kutiwa nguvu katika jina la Yesu na kwa damu, lakini kinyume
Nahitaji sana kutiwa nguvu na wewe, nahitaji sana kutiwa nguvu na wewe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Lakini nasimama kinyume na wale wataabishaji ambao waanza kuinuka ili kunivunja moyo, ili kunikatisha tamaa, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
ambao ili kuvunja, ili kukatisha katika jina la Yesu na kwa na wale ambao
Na wale wengine ambao wanajipanga kunifuatilia kwenye safari ili wasubiri nikichoka wanivizie, katika jina la Yesu, Hawatanivizia, hawatanivizia, hawatanivizia.
kwenye
Ninawaondoa njia zao ziwe ni utelezi na giza katika jina la Yesu. Wasinivizie njiani kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Watesi wangu waliojipanga kunifuatilia safarini katika jina la Yesu, ninawaondoa leo, ninawaondoa leo. Napeleka moto na damu ya Yesu, napeleka moto na damu ya Yesu. Hawatanifuatilia, hawataonekana kwenye safari yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hawatanifuatilia, napeleka damu ya Yesu na moto ulao, na moto ulao. Hawa wanaonivizia ili nichoke hawataonekana, hawataonekana, hawataonekana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu peleka damu ya Yesu na moto, peleka damu ya Yesu na moto, peleka, kung'uta, kung'uta wale ambao wanapanga kufuatilia mambo yako, kufuatilia safarini, waambie hawatakuona, hawana nafasi. Peleka, peleka. Unaanzisha kitu, watu wanakodoa tu macho, wanataka kufuatilia. Umeanza anzaje? Unaendelea endeleaje? Unaelekea wapi? Katika jina Yesu, kataa hao watu, kataa hao watu, wasifuatilie, wasifuatilie mambo yako, wasifuatilie mambo yako, wakatae. Kuna wengine wanafuatilia hata namna unavyoishi na mume wako, hata namna unavyoishi na mke wako. Kuna wengine wanafuatilia mpaka nyumbani kwako, wengine wanatamani kuingia mpaka kule, mpaka kule chumbani kabisa, mpaka kule chumbani kabisa. Kataa mtu yote asifuatilie maisha yako, hata akitaka kufuatilia, akitafuta taarifa zako asione, katika jina la Yesu. Na kata mawasiliano kabisa kwenye ulimwengu wa roho, maana kuna wengine wanapokea taarifa kutoka kwa adui, wametega antena, wametega satellite zao, wametega madishi yao. Kata na mawasiliano kutoka upande wa adui, asifuatilie mambo yako, asifuatilie maisha yako, asifuatilie. Kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu, kataa.
Katika jina la Yesu Kristo, endelea kuomba pia. Ruhusu nguvu ya Bwana ishuke juu yako. Mungu akupe nguvu za kuendelea. Tengua na kubatilisha kila makusudi ambayo adui amekuwekea mbele yako. Wakati mwingine ameachilia roho zinazokukatisha tamaa. Kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu tunasimama kinyume kabisa na kila mashambulio ya adui. Kwa damu ya Yesu Kristo tunabatilisha hizo nguvu za giza, hizo roho za uharibifu, hizo roho zilizobeba uchungu katika jina la Yesu. Kila mashambulio ambayo adui ameyarusha kuyaachilia ili kutuzoofisha na kutupunguzia mwendo tusiweze kuiendea hatima yetu njema, lakini jioni ya leo tunakuja mbele zako Bwana na neno lako la uzima. Wakati miungu na nguvu za giza wanataja magari na farasi, sisi tunalitaja jina lako Bwana, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, jina ambalo ni ngome imara, na mwenye haki wako huikimbilia atakawa salama. Katika jina la Yesu tunayaweka maisha yetu mikononi mwako Bwana, kazi zetu, mipango yetu, nyumba zetu, watoto wetu, ndoa zetu, maisha yetu, utumishi wetu, peleka vyote ulivyo vikabidhi mikononi mwa Bwana. Bwana avifiche damuni mwake, adui asione kazi yako, aone ukistawi, aone kuongezeka, aone ukiendelea mbele. Hiyo mitego Bwana akuvushe, Bwana akuvushe katika jina la Yesu. Hapatakuwa na kitu tena kitakachosimama mbele yetu. Hao wa Misri, hao watesi na maadui hatutawaona tena katika safari yetu ya mwaka 25. Hawatasimama tena mbele yetu, maana Bwana ameachilia upako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunaomba nguvu yako Bwana iwe juu yetu, iwe juu yetu, iwe juu yetu, iwe juu yetu. Tuendelee mbele katika uweza na nguvu zako Bwana, katika utumishi huu mbele zako Bwana, katika maombi, katika huduma mbalimbali, kwenye madhabahu yako, katika kazi zetu, kwenye mipango yetu, kwenye familia zetu, kwenye njia zetu, kwenye mapito yetu, kwenye nyumba zetu. Nguvu zako Bwana zitufunike, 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 adui asitupate tena katika jina la Yesu. Tunapeleka damu ya Yesu na kusambaratisha hivyo vikao Vyenye uharibifu tunavisambaratisha kwa jina la Yesu, maana imeandikwa ya kwamba na kila shauri lililo kinyume na mapenzi yako Bwana, wajapokusanyana si kwa shauri lako Bwana, kwa ajili yetu atakwenda kuanguka. Na kwa mamlaka na uweza wa damu ya Yesu tunalituma neno lako lililo hai na damu ya mwana kondoo, nikisambaratisha kila vikao vyenye uharibifu vinavyofanyika katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa nyama na damu, kwa njia ya siri, kwa njia ya wazi, tunavitawanya, tunavisambaratisha, tunapiga na kusambaratisha hayo mazungumzo, hayo mapatano, tunayatengua katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa nyama na damu, yaliyoachiliwa maofisini kwetu, yaliyoachiliwa kwenye kazi zetu, kwenye mipango yetu, kwenye afya zetu, kwenye uchumi wetu, kwenye uzao wetu, kwa watoto wetu, kwa wazazi wetu, kwenye utumishi wetu, maofisini kwetu, tunabatilisha, tunabatilisha kwa damu ya Yesu. Umetupa mamlaka ya kuhukumu maneno yote yaliyosimama juu yetu, maana imeandikwa, nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda wao na kwa damu ya mwana kondoo. Hivyo tunayahukumu maneno yote yaliyosimama juu yetu kutuhukumu, tunayahukumu kwa damu ya Yesu. Hayatasimama wala hayatakuwa, iwe ni mchana, iwe ni usiku, iwe tulalapo, iwe tutembeapo, katika maeneo yoyote tunayatengua na kubatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mbingu na zisikie na kuandika taarifa njema, taarifa ya ushindi, taarifa ya uzima, taarifa ya mafanikio, taarifa ya kukutukuza wewe katika maisha yetu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, mwambie Bwana akupe nguvu, akupe nguvu.
Ndio, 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 ndio. Peleka, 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 peleka bado moto.
Ramasiki.
Peleka moto bado, peleka moto, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Usimpe adui nafasi, usimpe adui nafasi, asije akaona labda ndio umechoka. Mwambie bado niko vizuri, endelea kupigana, endelea kupigana, aone kwamba bado uko vizuri. Peleka mashambulizi bado, peleka mashambulizi bado kwenye kila eneo wanaokufuatilia kwenye familia. Peleka, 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 peleka mashambulizi, peleka moto mpaka kwenye familia, wanaofuatilia mme wako, wanaofuatilia mke wako kwenye kila eneo. Nimekuambia wengine wanafuatilia kwenye ndoa, nimekuambia wengine wanafuatilia mume wako, wengine wanafuatilia watoto wako. Usikubali, peleka, peleka mashambulizi kila mahali, kila mahali, kila mahali. Wakifikiri wameinua maneno, wakifikiri watakuchosha kwa tabia, kwa mambo wanayoona kwa mke wako, waone bado ndio mnamelemeta. Wakifikiri bado utachoka kwa mazingira ambayo unayaona kwa mume wako, waone bado, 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 bado ndio mnamelemeta. Wengine wanainua vita kwenye hiyo ndoa, ili wakati mwingine ufike mahali useme basi, ufike mahali useme hii ndoa yatosha, hii ndoa yatosha, siwezi kuendelea na huyu mwanaume, siwezi kuendelea na huyu mwanamke. Kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Wakuone bado uko imara, wakuone bado uko imara, wakuone bado iko imara. Wengine wanainua tabia kwa watoto wako, hizo tabia unajitahidi kupambana nazo, unaona bado mtoto habadiliki, wanataka wakuchoshe. Sikia, usichoke na huyo mtoto, usichoke na huyo mtoto, usichoke. Wanaofuatilia huyo mtoto, peleka moto juu yao, peleka moto juu yao, peleka moto juu yao, peleka moto juu yao. Wanaofuatilia uzao wako, usiwaache wabaki salama. Piga, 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 piga. Wengine wanataka kuvuruga mpaka kazi za mikono yako. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ndio, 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 ndio. Hakuna atakayesimama mbele yetu, hakuna atakayesimama mbele yetu mwaka huu wote Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hakuna atakayetuzuia, hakuna atakayetupunguzia mwendo katika jina la Yesu Kristo. Maana tumejenga msingi wetu, tumejenga msingi wetu kwenye mwamba imara ambao ni wewe Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, wakijaribu kututikisa watakuta hatutikisiki. Kwa jina la Yesu tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunapeleka moto damu ya mwana kondoo juu ya majeshi yote mabaya, ya pepo wabaya wanaotutafuta kwenye ulimwengu wa roho, wanaotuwinda. Kwa jina la Yesu Kristo tunapeleka moto juu ya kila aina ya wachawi wanaotafuta asubuhi na mchana, jioni na usiku. Tunapeleka moto kwenye majira waliotega mabomu ili kutuangamiza. Katika jina la Yesu Kristo tunapeleka damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu na moto, tunapeleka damu ya mwana kondoo na moto katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, adui hana nafasi. Kuzimu haitaweza, kuzimu haitaweza, wachawi hawataweza, mapepo hataweza, mizimu haitaweza, mizimu yote haitaweza, ya upande wa baba yako, ya upande wa mama yako, haitaweza. Hii vita ni vita ambayo inasimamiwa na Bwana mwenyewe. Bwana amesema yeye atatupigania, nasi tutanyamaza kimya. Vita hii haitaweza, vita hii hawataiweza, vita hii haitaweza, maana Bwana ndiye anayetupigania, Bwana ndiye anayetupigania, Bwana ndiye anayetupigania kwa miezi yote. Bwana ndiye anayetushindia, hawataweza hii vita katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kushambulia, endelea kushambulia, endelea kushambulia. Bwana endelea kutia nguvu, endelea kushambulia, endelea kushambulia. Wako wengine tayari, wako wengine watesi wako tayari, wanafika mahali karibia wananyosha mikono, wanaona shughuli ni nzito, wanaona vita imeongezeka, wanaona vita inazidi kupamba moto. Usikate tamaa, usikate tamaa. Unapoona mateso yanazidi kuwa makubwa, saa ya ukombozi imekaribia, saa ya ukombozi unakaribia. Unapoona uchungu unazidi kuongezeka, mama, saa ya mtoto kuzaliwa imefika. Pambana, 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 peleka moto, pambana, peleka moto. Wakifikiri umechoka, wakuone bado, wakuone bado, wakuone bado. Nataka mtu aliye imara hapa, nataka mtu aliye imara, mtu anayesema, mtu anayesema leo ni leo, tunamalizana leo, tunamalizana leo, tunamalizana na watesi wangu kwenye madhabahu hii, tunamalizana leo. Ndio waangushe, ndio waangushe, waanguke wote mbele yako, waanguke wote mbele yako, waanguke wote mbele yako.
Endelea, endelea, endelea. Peleka mwezi wa pili, mwezi wa tatu, peleka mwezi wa nne mpaka wa 12. Mwambie Bwana akupe kuvuka. Kuna watu wamewekewa mipaka kwamba hatavuka mwezi wa pili, wengine mwezi wa tatu. Ziko tarehe ambazo ulimwengu wa roho umeziweka kwa ajili yako kwamba hapa hatavuka, ndio wamekutegea. Peleka damu ya Yesu, vuka mpaka, mwambie ninavuka mwezi wa pili, ninavuka mwezi wa tatu, ninavuka mwezi wa nne, ninavuka wa tano, ninavuka na wa sita, ninavuka wa saba, ninavuka wa nane, ninavuka wa tisa, ninavuka wa 10, ninavuka wa 11, ninavuka wa 12, ninavuka mpaka mwaka ujao, ninavuka hiyo mipaka ambayo adui ametuwekea, iwe kwenye ofisi, iwe kwenye afya, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye familia, katika mazingira ya aina yoyote.
Yes. Ndio.
Kataa kila vikwazo, kila vizuizi simama juu yako ya kwamba hautaendelea mbele, lakini kwa neno la Bwana tunaendelea mbele. Sisi ni washindi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hawataonekana tena mbele yetu watu wote, na wanaotufuatia tunawasambaratisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunakung'uta, tunawakung'uta na kuwasambaratisha kama mavumbi, tunawapeperusha kama makapi yanayopeperushwa na upepo. Maneno yao tunayapeperusha, mitego yao tunaipeperusha, haitasimama mahali popote kwenye maisha yetu, haitasimama katika jambo lolote, kwenye uchumi wetu, kwenye familia zetu, kwenye mipango yetu. Sisi ni washindi kwa damu ya Yesu, sisi ni washindi kwa damu ya Yesu. Tumekuja kwako Bwana kwenye madhabahu iliyobeba hatima yetu, inayotupa nguvu, inayotupa ushindi. Na mimi ninaachilia upako wa kushinda, upako wa kufanikiwa. Pokea kwa damu ya Yesu, pokea katika jina la Yesu upako wa kuendelea mbele, pokea kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kuchoka, hiyo roho ya kushindwa, ninaipiga kwa damu ya Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia hiyo roho ya kuchoka njiani. Haya, chomoka, achia hizo nafsi, achia hiyo akili na ufahamu, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaachilia Bwana, tunaruhusu nguvu yako tena, hiyo nguvu yako ije juu yetu, ije juu yetu, ije juu yetu. Haya, pokea.
Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya na uwezesho wa kimungu, maana kwa maneno ya wanadamu hautaweza, lakini jioni ya leo pokea uwezesho na nguvu za Bwana zikufunike, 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 ili uendelee mbele mpaka mwezi wa 12. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Hakuna kuchoka tena kwenye huduma. Pokea nguvu ya huduma, pokea roho ya maombi, pokea nguvu kwenye maombi, pokea nguvu ya utoaji, pokea nguvu ya ibada, pokea roho ya utumishi ndani mwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana nguvu ya neno lako ambalo tupokea kwa siku 29 iwe ni mshindi wetu, iwe ni nguvu na ni msingi wa maisha yetu, wa mipango yetu, wa utumishi wetu, wa familia zetu, wa njia zetu, katika jina la Yesu. Hatutachoka wala kurudi nyuma. Neno lako Bwana liendelee kukaa ndani yetu. Magonjwa, udhaifu na mipingamizi ya kila namna tunaing'oa, ivua kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo. Endelea, endelea, endelea. Peleka mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Peleka, iombee hiyo, endelea, endelea.
Peleka, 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 peleka. Peleka maombi yako kwenye miezi yote, peleka maombi yako kwenye majuma yote, peleka maombi yako kwenye siku zote, peleka maombi yako kwenye masaa yote, peleka maombi yako kwenye dakika zote, peleka maombi yako kwenye muda wote ambao adui amepanga kufanya uvamizi, kwenye muda wote ambao adui amepanga akuvizia kuvamie. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kila mahali. Iachilie hiyo damu iende, iachilie damu ya Yesu iende, iachilie damu ya Yesu iende, iachilie damu ya Yesu ikakutetee kwenye hayo majira, kwenye hayo yaliyopangwa kwako kwa majira, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu iende kwenye hizo tarehe, damu ya Yesu iende kwenye hizo siku, damu ya Yesu iende kwenye hayo majuma, damu ya Yesu iende, iende hiyo damu ya mwana kondoo kwenye hiyo miezi, iende mwaka mzima na miaka ijayo. Damu ya Yesu iende ikakutetee katika jina la Yesu. Hizo tarehe hawataziona walizopanga, matukio ya kukuaibisha hazitakuwepo. Tunafuta hizo tarehe, tunafuta hizo tarehe, tunakata mawasiliano na wao, tunakata mawasiliano na wao, tunakata mawasiliano. Hawatakufuatilia. Kila chombo ambacho wamekitega ili kukufuatilia mahali unapopita, mahali unapokwenda, hatua unayopiga, katika jina la Yesu tunakata mawasiliano kwenye hivyo vyombo vyote, tunakata mawasiliano kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu kama upo, nataka kujizuia lakini nasikia kitu bado. Kama upo na kuna mambo unahisi umeyabeba na umechoka, unahisi huna nguvu, sogea hapa mbele. Kama upo tena nafsi yako imeumizwa, una maumivu ndani, una uchungu ndani, sogea hapa mbele. Hatoki mtu leo hapa, lazima tushughulike. Sogea tu hapa mbele.
Unajifahamu, kwa hiyo hatuna sababu ya kurudia mara mbili mbili. Kila mtu unajifahamu namna ulivyo, na tunahitaji kupata nguvu mpya ya kutusaidia kusonga mbele. Hauwezi ukaendelea ukiwa katika maumivu na uchungu, na huwezi ukapata nguvu tena.
Ribo ropo sakaraboshi riki mandaraboshi
Na uliyeko huko unaweza ukaendelea kuomba. Uliyeko huko usinyamaze. Haimaanishi wanaopita hapa wewe tayari huhitaji maombi.
ropo siki mando rabosaka rako seke mandiri ya bosaya.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Panga tu mstari mwingine huko, sio lazima upige magoti au ukisikia kupiga magoti sawa, lakini unaweza ukasimama kwa namna yoyote ile.
katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Unahitaji nguvu na msaada wa Mungu.
Ropo sakaraboshiki. Kanisa, tuungane wote kwa pamoja. Weka mkono wako mmoja kifuani, halafu sema Bwana Yesu. Sema, ninaomba nisikilizeni, jitieni moyo kwa Bwana kwanza, mjikaze. Haya maneno ni ya muhimu sana. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, uwezo wangu wa kubeba Uwezo wangu wa kubeba hiki ambacho nimekibeba kwa muda mrefu, ninaona ni mdogo. Ninahitaji nguvu, ninahitaji nguvu, ninahitaji nguvu. Nimefika mahali naona ninalemewa, ninaona ninalemewa. Kuna maeneo mengine ninaona siwezi kuendelea. Nafsi yangu imefika mahali imechoka, nafsi yangu imechoka. Ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu Yesu, ninaona siwezi kuendelea. Sina mwingine wa kunitia nguvu, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako. Neno lako linasema wale wa kungojea wewe watatiwa nguvu mpya. Kwenye madhabahu hii kuna nguvu yako, kwenye madhabahu hii kuna nguvu yako. Ruhusu saa hii ile nguvu yako katika jina la Yesu iende ikapambane na yale maumivu yaliyo ndani yangu, iende ikapambane na ule uchungu. Shina la uchungu ndani yangu saa hii liondoke, liondoke, liondoke. Maumivu yote yaliyoachiliwa ndani yangu leo hii yanaondoka. Huo ukurasa uliojaa huzuni, uliojaa maumivu, uliojaa uchungu, leo ninaufunga katika jina la Yesu. Leo ninaufunga katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo ukurasa hautakuwepo katika jina la Yesu. Yatosha e Bwana, yatosha e Bwana, yatosha e Bwana, yatosha e Bwana. Tulia kimya mbele za Bwana. Roko saka riandabosiki. Pepo uliyetumwa kuleta uchungu na maumivu, umemfuatilia muda mrefu ili tu umchoshe, ili tu umkatishe tamaa. Hauwezi kuendelea tena, hauwezi kuendelea tena. Ilimradi amekuja kwenye hii madhabahu, moto wa hii madhabahu hautakuacha, moto wa hii madhabahu hautakuacha, moto wa hii madhabahu hautakuacha. Sikia kwa jina la Yesu, hakuna pepo wala mchawi atakayebaki salama. Saa yenu ya kuwatesa, saa yenu ya kuumiza mioyo yao, saa yenu ya kukaa kwenye hizo nafsi katika jina la Yesu imeisha. Wamebeba huo mzigo kwa muda mrefu, hawawezi kuendelea na huo mzigo, maana Yesu ametoa tangazo kwamba njooni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hawataondoka na mizigo tena ndani ya nafsi yao, ndani ya mioyo yao. Hawataondoka na mizigo kwenye hii madhabahu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hayo maumivu kwenye hizo nafsi yaondoke, hayo maumivu ndani ya mioyo yao yaondoke, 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 yaondoke.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaiachilia damu yako Yesu, inapenya na kupita kwenye hizo nafsi ambazo zimejeruhiwa, hiyo mioyo iliyobeba uchungu badala ya furaha, tunaipeleka hiyo damu yako ipite juu ya nafsi zao, ipite kwenye mioyo yao, iwatakase, iwatakase, iwatakase. Hilo shina la uchungu ninaling'oa ndani yao, ninaling'oa ndani yao, ninaling'oa na kulitupa nje. Toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo, ambalo adui ametumia kama silaha kuwadhoofisha, kuwapunguzia mwendo, kuwachosha na kuwakatisha tamaa. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Haya, tunapeleka damu ya Yesu na moto ulao, damu ya Yesu na moto ulao. Hizo nguvu za giza zilizotumia hayo maumivu kama silaha ya kuwaumiza, ya kuwachosha, ya kuwakatisha tamaa, na mimi ninaruhusu damu yako Yesu Kristo ikapite ndani yao, ndio ipite, ipite, ipite. Hiyo damu yako iwatakase, iwakomboe, iwaponye kutoka kwenye hayo maumivu na mateso yaliyokaa ndani yao, yaliyokaa ndani yao. Leo tunayavua, leo tunayavua, leo tunayang'oa, leo tunayang'oa. Haya, achia hizo nafsi, achia kwa damu ya Yesu, achia katika jina la Yesu. Kila shina la uchungu pigwa kwa damu ya Yesu. Roho uliyekaa ndani yake, haya kwa moto ulao na kwa damu ya Yesu, achia hiyo nafsi uliyoitesa, hiyo shina la uchungu ambalo unalitumia kama silaha, chomoka, achia, Pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Haya, mwachie, achia nafsi yake, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa tunapeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu, tunamkomboa na mateso yote na hayo maumivu. Toka, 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 achia kwa damu ya Yesu. Tunairuhusu hiyo damu ya Yesu inaingilia kati na kupita kwenye hayo mashambulio yaliyokaa ndani mwako. Damu ya Yesu inakukomboa, inakuponya hayo maumivu na mateso yote kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ilo shina la uchungu, toka kwa jina la Yesu. Achia nafsi yake, achia moyo wake. Mmesababisha magonjwa ya moyo, wakati mwingine magonjwa ya tumbo. Pigwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho ya mashambulio na uharibifu wote, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Uwe huru kwa damu ya Yesu, uwe huru kwa damu ya Yesu. Nami ninaruhusu damu ya Yesu inaingilia kati na pita kwenye nafsi yako na moyo wako. Kila shina la uchungu ambalo limekaliwa na nguvu za giza, hizo nguvu za giza na roho zilizobeba uharibifu, haya, mwachie, mwachie mama huyu, achia nafsi yake, achia nafsi yake na moyo wako uliojeruhiwa. Napeleka damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Pigwa kwa damu ya Yesu. Kila vifungo vilivyokaa ndani mwako, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu. Na achilia uponyaji, na achilia ukombozi kwa damu ya Yesu. Uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo maumivu hayatakaa tena, hayatakaa tena, na huo uchungu hautakaa tena. Toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu. Na ruhusu uzima na uponyaji ukaumbike katika jina la Yesu. Haya, ninaachilia damu ya mwana kondoo ingilie kati na kupita kwenye mwili wako, kwenye nafsi yako. Haya, kila mateso yaliyokaa ndani wako, moyo uliojeruhiwa, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji kuanzia utosi hadi miguu. Kila nafsi iliyoumizwa haikasababisha na magonjwa katika mwili wako, ninatangaza uzima kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vyote vilivyokufa, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa damu ya Yesu. Mateso ya akili zako na ufahamu wako yasionekane tena kuanzia sasa. Tunaponya mfumo wako wa kufikiri na ufahamu wako. Pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa damu ya Yesu. Uwe huru katika jina la Yesu. Ndiyo, tunairuhusu damu yako Bwana iendelee kuwafunika, iendelee kuwalinda na kuwatetea kutoka kwenye hizo vifungo na nguvu zote za giza, kutoka kwenye hizo roho zilizobeba mashambulio na uharibifu. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema. Tunaiachilia hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ndiyo tunaimimina na kuipitisha kwenye hayo magonjwa yaliyosababishwa na uchungu ndani. Pokea damu ya Yesu, pokea damu ya Yesu kuanzia sasa. Uwe mzima, uwe mzima, mateso hayatakuwepo tena. Toka ndani mwako, toka, uwe huru katika jina la Yesu. Ndiyo, tunaachilia damu ya Yesu. Endelea kumshukuru Bwana. Ukiwa huko mshukuru Bwana. Tunapoenda kumshukuru Bwana na sadaka, mshukuru Bwana. Sasa unaweza ukasimama na kumshukuru Mungu.
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu simameni juu ninyi, simameni juu, simameni juu. Kanisa, naomba tusimame. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. E Bwana, naomba unitie nguvu tena, nijaze nguvu tena, nijaze nguvu tena, nijaze nguvu tena za kusafiri siku nyingine ambazo ziko mbele yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nijaze nguvu, nijaze nguvu. Roho Mtakatifu, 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 nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena na nguvu yako, nijaze tena na nguvu yako. Ndio, dai, dai, dai hiyo nguvu, dai hiyo nguvu kwa dakika angalau mbili tatu. Dai, dai, dai. Dai hiyo nguvu, ndio. Pokea, pokea, pokea mpaka kule kwenye mabenchi, pokea mpaka kule nyuma, pokea mpaka kule nyuma. Ndio, utiwe nguvu tena, utiwe nguvu tena, utiwe nguvu tena, utiwe nguvu tena, utiwe nguvu tena. Ndio, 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 hiyo nguvu, Nguvu ikujilie tena, hiyo nguvu ikujilie tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kwa damu ya Yesu Kristo. Chukua sadaka yako, nyanyua sadaka yako. Baba mkuu wa jimbo atatuongoza kwenye kuombea hiyo sadaka na kutamka neno pia juu ya watoto wetu. Chukua sadaka yako kabisa.
Sadaka ulionayo ni sadaka ya shukrani kwa ajili ya siku 29. Hata kama hukupata nafasi ya siku zote, naweza tukarudi nyuma, naweza tukarudi kwenye kiti. Hata kama hukupata nafasi ya siku zote 29, lakini sadaka yako inaweza ikabeba baraka za siku 29. Na muamini Mungu kwamba atasimama na kutembea pamoja nawe. Lakini nikusihi sana, siku 29 ni msingi tu wa siku 365 ambazo Mungu ameziweka kwa ajili yako. Kwa hiyo usifike mahali tunapomaliza semina hii ukakaa ukasimama ukajua umeshamaliza. Unahitaji kila wakati kujiimarisha na kujijengea uwezo. Kwa hiyo leo tunahitimisha siku 29 za msingi, lakini tunaanza kutembea sasa kujenga ukuta wa kuendelea mbele katika hizo siku za huu mwaka mzima. Tutaendelea kesho morning glory na evening glory tukiendelea kujiimarisha. Kwa hiyo usinyamaze ukafikiri umemaliza. Kila wakati tumia nguvu, endelea kumsihi Bwana. Leo tunapoenda kumshukuru Bwana, hebu mwambie Bwana, ninakushukuru, ninakuja na sadaka hii ya shukrani kwamba umesema nami kwa siku 29, umenihudumia katika madhabahu hii, hata kama ni kwa siku moja, lakini mwambie Bwana, ninakushukuru, ninaweka sadaka hii mbele zako Bwana, ikiwa imebeba maombi yangu, imebeba mipango yangu, imebeba familia yangu, imebeba kazi yangu, imebeba afya yangu, imebeba uchumi wangu, imebeba watoto wangu, imebeba mume wangu, imebeba mke, imebeba uzao, imebeba masomo. Peleka, nenda mbele za Bwana. Shukuru Mungu na hiyo sadaka. Baba, tunakutukuza na kukuhimidi kwa kutupa nafasi ya kukaa mbele za uso wako kwenye madhabahu yako kwa siku 29. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umesema nasi kupitia hii madhabahu, umetusimamishia na watumishi wako mbalimbali waliosema nasi maneno yako ya uzima ambayo yamekuwa ni nguvu na msaada wa maisha yetu, yamekuwa msingi wa maisha yetu katika mwaka huu mzima. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya juma la kwanza ambalo mtumishi wako alisimama pamoja nasi. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya juma la pili ambalo mtumishi wako Daniel Mwaitenga alisimama akasema nasi. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya juma la tatu ambalo mtumishi wako James Kamela alisema nasi Bwana, na sisi tukasikia, tukapokea kutoka kwenye madhabahu yako, tukatiwa nguvu na kuimarishwa. Tunakushukuru Bwana hata kwa ajili ya juma hili la nne ambalo ulimpa neema mtumishi wako Samuel Kingazi akasema nasi. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya watumishi wako wote waliosimama kila mmoja kwa nafasi yake katika utumishi kwa ajili ya kutusaidia ili kupokea nguvu mpya katika siku hizi 29. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya waimbaji, kwa ajili ya waombaji, kwa ajili ya praise na kwaya zote zilizotumika. Sante kwa ajili ya wazee wa kanisa, sante kwa ajili ya watu wa TEHAMA. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya mahudhurio na kila mmoja ambaye kwa utumishi wake alisimama akafanyika baraka kwenye maisha yetu. Tunakuja kwako Bwana tukileta sadaka hizi za shukrani mbele zako Bwana kwa ajili ya kusema nasi na kutuhudumia siku 29. Wako ambao Bwana uliwaokoa, uliwaponya, uliwainua tena. Waliokuwa katika vifungo uliwafungua na kuwaweka huru. Walio katika maumivu na mateso uliwaponya magonjwa yao, uliwarejeshea furaha na amani kwenye maisha yao. Tunakushukuru Bwana kwa kutupa nguvu mpya. Tunakushukuru Bwana kwa kusimama pamoja nasi katika mwaka huu tena. Tunapokuja kwako Bwana kukushukuru wewe, sadaka hii imebeba mioyo yetu, imebeba mipango yetu ya huu mwaka, imebeba familia, imebeba uchumi wetu, imebeba kazi zetu, imebeba afya zetu, imebeba mali zetu na mipango yetu Katika huu mwaka wote mzima. Sadaka hii Bwana tunayokushukuru wewe imebeba Bwana siku 325. Tunaomba Bwana ukaipokee kwenye madhabahu yako, ukaitakabali, ukaitakabali kama sadaka ya Gideon ambayo tulileta mbele zako Bwana, alileta mbele zako ukaipokea na kuitakabali kwa njia ya moto. Ndivyo Bwana ukashuke uipokea sadaka ya kila mmoja kwa njia ya moto, ukaipokee, ukaipokee, ukaipokee na kuyajibu maombi yake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunaungamanisha Bwana maisha yetu na mipango yetu na maombi yetu pamoja na sadaka ikasimame mbele za uso wako Bwana katika siku hizi za 325, za 365 katika huu mwaka. Sadaka hii Bwana ikasimame mbele zako Bwana, kuwa msingi, kuwa ngome, kuwa msaada wa maisha ya watoto wako. Na mimi naruhusu upako na nguvu yako Bwana iwe juu yao, iwe juu yao, iwe juu yao, iwe juu yao, hata kama Bwana hawakuomba sawa sawa, lakini kwa njia ya sadaka ninaomba e Bwana ukajifunue kwao, ukajifunue kwao. Achilia nguvu mpya na urejesho mpya ndani yao, ndani yao, ndani yao. Achilia upako na huduma ya maombi na huduma ya ibada na huduma ya utoaji na roho ya unyenyekevu na roho ya utii na roho ya uaminifu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunakushukuru Bwana, tunaliazimisha jina lako. Mioyo yetu Bwana inakutukuza wewe, mioyo yetu inakushangilia. Asante Mungu wetu, asante Baba yetu, asante Bwana. Pokea shukrani zetu zote tunazokutolea katika hii madhabahu, ziwe alama na ukumbusho mbele zako Bwana kwa ajili ya siku 29 hizi za maombi. Na Mungu ukasimame na kutenda sawa sawa na mapenzi yako kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Mshangilie tena Bwana kwa makofi mengi mengi. Amen. Bwana asifiwe. Nikualike, tutaendelea Morning Glory. Mtumishi wa Mungu atakuwepo kabla hajaanza safari, tutakuwa naye, tutasukuma maombi tena asubuhi ya kutosha kabisa, lakini tutaendelea na jioni. Hebu usichoke mapema, usione kwamba siku 23 tumemaliza basi ukae. Tumejifunza, tumesoma mistari hapa. Adui aliwavizia waliomcha Mungu katika kipindi walichochoka, wakaacha kumcha Bwana na yeye akawashambulia. Kwa hiyo jitie nguvu, uendelee mbele. Anaposubiri kwamba utachoka, aone unaendelea mbele kwa nguvu na msaada wa Bwana. Katika jina la Yesu, na Mungu akutendee hivyo. Pokeeni baraka za Bwana. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akujibu siku ya dhiki, na jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Na Bwana akupe msaada unaotoka patakatifu pake na kukutegemeza kutoka Sayuni katika mwaka huu mzima. Bwana azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako, naye akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako kuyatimiza mashauri yako yote. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunahitimisha siku 29 za maombi, na Mungu akutendee hivyo. Amen. Amen. Mshangilie tena Bwana. Niombe kamati, wajumbe wa kamati ya uinjilisti na wazee wa kanisa, mara baada ya sadaka hizi na maombi ya shukrani, basi tutakutana hapa. Kuna mambo machache ya kushauriana, lakini nikukaribishe umshukuru Bwana na nikukaribishe kesho morning glory, evening glory mpaka Ijumaa, wakaribishe na wengine ili tushiriki pamoja. Bwana akubariki. Niombe sasa, niombe diakonia, mchukue mtumishi wa Mungu, peleke akapumzike. Praise.